Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Yako mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi bwana ni weekend ya kutazama timu zetu Yanga na Simba, wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni michezo ambayo itakwenda kutupa taswira ya hizi timu. Je, kutakuwa na asilimia kadhaa ya kuhakikisha kwamba tunafufua matumaini ya kuziombea ziendelee kufanya vizuri na kutinga robo fainali ni swala la muda, lakini kazi yetu ni moja tu kama Data Sports, kuzungumza na wachambuzi wa mpira wa miguu na wabobezi pia ambao wanauelewa mpira wa miguu, lakini pia wanalielewa bara letu la Afrika, timu zetu ziko vipi, lakini pia timu zetu za Tanzania zinazokwenda kushindana zina asilia gani na historia yake inazungumza vipi kwenye mashindano haya. Tuko na braza Mwamnyanyi, ni miongoni mwa wachambuzi wa Kongo kweli kweli, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanalijua kandanda. Tunakwenda kuzungumza naye kuelekea weekend hii ya kukata na shoka katika timu zetu za Simba na Yanga. Tunakwenda kuanza mchezo ambao Watanzania tunaosubiri kwa hamu, mchezo wa kwanza kati ya Yanga dhidi ya Medeama utakaopigwa Korana. Brother Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Heshima yako.
Asante sana, karibu.
Safi bwana, habari za masiku. Nakumbuka tulikuwa tunaonana sana Taifa kipindi cha nyuma, lakini tumepotezana muda mrefu sana bro.
Nyakati za maisha zinatofautisha matukio.
Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Nataka bro tutazame kidogo mchezo wa Yanga na Medeama. Yanga michezo miwili ukitazama kama vile hawakupata matokeo mazuri sana ama matokeo ambayo wananchi wanayatarajia. Mchezo wa kwanza walikubali kipigo cha mabao 3-0. Mchezo wa pili katika ardhi ya nyumbani wakalazimishwa sare ya bao 1-1. Mchezo huu ni mchezo wa aina gani ukiutazama vizuri, lakini pia tukiwatazama Medeama kama watu walizani hawa huenda ndio akawa kibonde, lakini wakaja kutushangaza baada ya kuwafunga 2-1 Belouizdad. Yanga anakwenda. Ni mchezo wa aina gani brother?
Kwanza ni mchezo wa maamuzi wa kupata mwelekeo wa nani ambaye anaweza kuwa ana mwelekeo mzuri kuelekea kwenye robo finali au nani ambaye anaweza kuanza kuona mguu wake uliokuwa uko kwenye mguu sawa unaanza kurudi nyuma.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo wa turning point. Kama Young Africans anaweza kupata matokeo ya ushindi, tafsiri turning point inakuwa ni positive, anatakiwa anaonekana kuelekea mbele. Lakini kama Young Africans anapoteza, maana yake anazidi kudidimia, ule mguu kwa kusema wa nyuma, basi utakuwa unaongeza hatua kuelekea nyuma.
Okay.
So ni mchezo ambao kila timu inautazama kama sehemu ya badiliko ama kuelekea kwenye robo finali au kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zingine za ligi kuu.
Yeah.
Kwa Young Africans nafikiri pia hata kwa Medeama ni mchezo wa kufa na kupona.
Okay.
Ukiangalia kwenye kundi la Young Africans unaona Ahly wanaongoza, Belouizdad wakifuata hapo wakiambatana pamoja na Medeama, Yanga akiwa anashika nafasi ya mwisho kabisa. Na hata ukienda kwenye utofauti wa magoli ya kufungwa na kufungwa utaona Yanga ndo ana hasi 3 wakati Medeama akiwa na hasi 2. Huku juu Ahly pamoja na Belouizdad wao wanaonekana wamejitahidi zaidi kuliko hizi timu mbili.
Okay.
So kwa kundi lilivyokaa, kwa sababu zinakutana timu ambazo zinafuatana kwenye msimamo, tafsiri yake atakayepata matokeo ya ushindi atakuwa kafufua matumaini ya kusogea juu tena.
Okay.
Kwa lugha nyingine ni mchezo pia wa kisasi ambao ulishawahi kutokea kwa sababu Belouizdad, I mean Medeama na Young Africans washakutana 2016 na mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam wakati uwanja wa Benjamin Mkapa unaitwa uwanja wa Taifa, ilikuwa ni sare ya goli 1-1.
Medeama na Yanga walicheza 2016. Yeah. Ndio.
Goli la Donald Nomo Ngoma. Wakati walipokwenda kucheza mchezo wa marejeano Yanga alifunga magoli 3-1.
Yeah.
Goli la penalty Simon Msuva. Ukichukua picture ya Medeama na Young Africans unagundua ni Yanga ndio ambaye hajamfunga Medeama mpaka sasa hivi, lakini Medeama ameshapata nafasi ya kumfunga Yanga, ingawa ilikuwa ni kwenye Confederation, haikuwa kwenye Champions League, hata kwenye hatua ya group stage. So ni mchezo ambao unabeba taswira ya mwelekeo, nani ambaye anaweza kutengeneza nafasi bora kuelekea hatua ya robo finali na nani ambaye anaweza kuwa na anguko la kurejea kwenye ligi kuu kucheza kuendelea na ligi ya nyumbani.
Sawa, ukitazama morali ya Medeama iko juu sana, na nilipata pia kufuatilia mahojiano ya rais wao Bwana Moses. Amesema kwamba tunakwenda kumfunga Yanga Ijumaa hapa nyumbani. Morali hii ilikuwa juu, tumemfunga Belouizdad na wachezaji wangu wana utayari wa kwenda kuwafunga Yanga na sisi tunakwenda kufuzu kwenye hili kundi. Haya ni maneno ya aina gani kuelekea kwenye huu mchezo? Labda ni mbinu tu za rais wao Bwana Moses au Ni kweli ameitazama Yanga na anaona kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda kuwaadhibu kama alivyowaadhibu Belouizdad.
Hakuna mzazi anayeweza kumchukia mwanaye au kusema mwanangu ni mbaya, mtoto wa fulani ni mzuri kuliko mwanangu. Kila mtu anampenda mwanaye naturally. So hata Moses anaipenda timu yake naturally.
Okay, yes.
Sisi hatuangalii maneno ya wasemaji au wenye vilabu au wamiliki au watu gani. Sisi tunaangalia uhalisia wa mpira wa miguu kwenye dakika 90, nini ambacho kinaweza katokea.
Sawa.
Ukienda kwenye maneno, hata kurudi hapa kwetu maneno yamekuwa ni mengi. Nakumbuka hata wasemaji wa hapa kwetu wamekuwa wanazungumza timu zitapata matokeo ya ushindi.
Yeah.
Lakini baada ya dakika 90 kauli hiyo inabadilika, ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Watakwambia mpira wa miguu na matokeo matatu. Lakini kwenye namna ya kuangalia analytical analysis ya football, hatuangalii hicho ambacho wanakisema. Tunaangalia uhalisia kwenye performance. Nani ambaye amefanya nini na anaweza kufanya nini kwenye mchezo unaokuja, kwa sababu analytical analysis inakutaka uangalie mchezo kabla, wakati na baada. Sasa ukiangalia kabla, maana yake utaangalia uwezo wa wachezaji, na uwezo wa wachezaji unaangalia kwenye madaraja pamoja na fomu walizonazo. Lakini ukiangalia kwenye kabla ya mchezo unaangalia historia ya huo mchezo, performance ya timu kwenye mchezo uliopita, nini kimefanyika. Ukiangalia baada, unaangalia uwezekano wa jambo kuweza kutokea. Lakini haya mawili ya kabla na wakati ndio yanatengeneza kile ambacho kitakuja mbele ya safari. Sasa ukiziangalia timu zote mbili kabla, kwa maana ya michezo ambayo tayari wameshacheza, utagundua Yanga mpaka sasa hivi wana struggle namna gani ya kupeleka performance, kubadilisha performance ya ligi kuu kwenda kwenye performance ya michuano ya ligi ya mabingwa. Yaani utawaona wakicheza katika namna yao ile ile ya kuwa na chemistry bora kama wanavyocheza kwenye ligi kuu. Lakini mchezo unaocheza kwenye ligi ya mabingwa wanacheza na wakubwa wenzio. Kwa hiyo unakutaka uwe na mbinu zaidi za namna ambavyo utatumia huo ubora wako kuweza kupata matokeo ya ushindi. Walicheza hiyo Belouizdad, Yanga walikuwa bora sana ugenini, wakamiliki mpira zaidi ya Belouizdad, wakaonekana wana chemistry kubwa kuliko Belouizdad, lakini mwisho wa siku ubao wa matokeo kwa wanasoma Belouizdad magoli 3. Wamekuja Ahly hapa, Yanga wamecheza na Ahly wamecheza, ingawa Ahly walipossess mpira zaidi ya Young Africans, lakini unaona Yanga ambao wamejitahidi kwa kufanya bidii kubwa, shot on target na off target Ahly walizidi, ikawa kuthibitisha ubora na ukubwa wa Ahly. Lakini ukisema Yanga walicheza, watakwambia ndio Yanga, kwa sababu ulikuwa unaona wewe mwenyewe katika macho yako ya nyama kwamba hawa jamaa wamepambana kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Lakini je, matokeo yanawasaidia au hayawasaidii? Sasa ingekuwa unacheza timu ya ligi kuu kwa performance ya Yanga aliyocheza kwenye michezo yote miwili, kwa maana alicheza na Belouizdad pamoja na Ahly, bila shaka hiyo timu ingekuwa imefungwa pengine magoli 3, 4 mpaka 5 kama ambavyo wamekuwa wanafanya kwenye timu za ligi kuu. Lakini kwenye ligi ya mabingwa inakukatalia kwa sababu unakutana na watu ambao wanatafsiri tactics na techniques kwa wakati mmoja. Yaani watu wanaweza kazuia mfumo wako, alafu wewe ututhibitishie kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja technically. Ukienda kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja unakuta wao wachezaji wao pengine ni wakubwa kuliko wachezaji wako. Ndio unajikuta umefanya kila kitu lakini bado wao wanapata matokeo ambayo yanaweza kuwasaidia. Na ndio historia sasa ya kuwa bingwa mara nyingi inatokea hapo kwa Ahly, kwa sababu ukichukua wachezaji wao, ukienda kwenye mbinu wanavyotumia, namna ambavyo wanacheza mashindano, unagundua hii ni timu kubwa, na wewe mwenyewe ukawa unakubali kwamba hii ni timu kubwa. So kwa Young Africans na Medeama, ukienda kwenye hilo daraja ukilipima, unagundua Yanga wanaonekana kuwa ni wakubwa kidogo kwa Medeama, kwa sababu ukirudi nyuma kidogo unagundua Yanga amecheza kwenye hatua ya finali kwenye Confederation.
Yes.
Ingawa Confederation na Champions League level yake inatofautiana, lakini kwa maana ya timu experience na exposure bado Medeama hawezi kumfikia Yanga.
Sadaka.
Hata kuanzishwa kwake, Medeama imeanzishwa mwaka 2008 tu, sio timu ambayo ina ukongwe hivyo kwenye michuano ya kimataifa, wakati Yanga miaka yote zaidi ya 80 wamekuwa wakiwa kwenye mpira wa miguu. Inawezekana ukawa kwa muda mrefu lakini sio na matokeo sana, kama ambavyo unaona wamekuwa kwa muda mrefu, lakini mara ya mwisho kucheza ligi ya mabingwa kwenye group stage ni mwaka 98. Kwa hiyo ukichukua hiyo hali peke yake ukaiangalia, unagundua kwenye ligi ya mabingwa wana kazi ya kufanya. Kwenye Confederation tunaizungumza habari ya mwaka 2016 wakiwa na kina Mo Bejaia, tpmazembe, lakini bado inakupa picha ya kwamba kwenye ligi ya mabingwa sasa hivi wana kazi ya kufanya kwa sababu ya msimamo ulivyokaa. Ndio maana nimesema kwa mzani Medeama na Young Africans wanaonekana kwenye performance bora, lakini kwa tabia za ligi ya mabingwa kila mtu anataka kushinda nyumbani kwake. Mchezo kwa Yanga ni mgumu. Sababu nyingine ambayo inaweza kuwa ni ngumu sana kwa Young Africans ni intensity ambayo wameitumia kwenye mchezo dhidi ya Ahly.
Ukicheza na Ahly maana yake unahitaji kutoa 100% pengine na zaidi kujitolea ili uweze kucheza nao, kwa sababu wana ubora mkubwa kuliko timu nyingi.
Okay.
Lakini ikishafika pia umemaliza hizo dakika 90, umehitajika kusafiri. Bora wangemaliza afu wabakie hapa hapa Dar es Salaam wacheze. At least endurance yao, condition yao ya miili ingeanza kurejeshwa.